So mtu anaweza akajiuliza, kwa nini mwana anahangaika? Kwa nini asichill labda pengine akaendesha labda biashara za familia, au akachukua mzigo kutoka kwa mzee, au akapata hela kutoka kwa mzee? Kwa nini ahangaike na masuala ya muziki na masuala ya DJ?
Yeah, man.
Bro, mi tangu nilivyokuwa mdogo babangu ndo kani alikuwa kama tunaenda Moshi kwenye gari, alikuwa ananionyesha nyimbo zake, sio nyimbo zake anaimba, yani unajua anavyokuwa anazipenda kama Bad Boys Blue, Michael Jackson na wote.
Nyimbo ambazo alikuwa anazipenda.
So tangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda muziki sana.
Okay.
Nilivyorudi kutoka Canada, nimeenda kusoma. Nilivyorudi babangu kasema, "Bro, ulitaka kuwa DJ, nenda ukawe DJ." So ndo hivyo. Bro, mimi na miaka 22 bro, mbona kuna muda?
Hey, 22.
Yeah man. Yeah, so I have a lot of time, bro.
Kabisa.
Okay.
Yeah, so kama haifanyi kazi, yani kama mziki watu wananikubali hadi nikifa poa, hamna shida, taendelea tu.
Tuendelea kufanya.
Yeah.
Bado una moyo nao.
Yeah man.
Apart from music na kufanya DJ, kufanya producing, kuna vitu vingine ambavyo unafanya labda pengine kuendesha biashara za familia. Yaani, do you have anything else?
No bro, maisha yangu nzima ni mziki. My whole day. Labda mazoezi man. Napenda kufanya mazoezi. Sema naumwa, so siwezi kufanya mazoezi sasa hivi.
Okay.
Okay. So kwa mfano kama DJ sasa hivi mtu anakuhitaji kwenye event yake, unamchaji shilingi ngapi?
Hiyo sijibu bwana.
Hiyo ni siri ya familia.
Ni siri yako.
Sio ya familia bro. Kwa nini niseme charge yangu? Nikisema charge yote kuna mshikaji nje hapo anasema huyu jamaa anadanganya. So there's no point in telling you guys my charges, man.
Yeah, man.
Kama wewe ukitaka kuni kama wewe ukitaka ikiwa kwenye event nipigie simu tu bro, alafu tunaweza kuongea.
Okay.
No worries man. Lakini nikikwambia charge yangu na utapata faida gani bana? So just we jua tu.
Okay.
You can just give me a call.
Sawa.
Yeah, man.
Unawezaje ku maintain muda wa kuproduce, muda wa kufanya DJ, kazi za watu, lakini pia muda wa kuingia studio na kurecord nyimbo zako wewe?
Yeah. Bro, mimi niko na studio yangu mwenyewe kwanza.
Home studio.
No, I have a studio, man.
Okay.
Niko Masaki bana bro.
Iko Masaki pale.
Yeah man. Another thing ni kwamba nimesema earlier kwamba kila kitu nikiproduce na produce kama DJ.
Okay.
Pia nikiwa napiga kwenye maklabu sipigi nyimbo za kawaida, napiga ma remixes zangu. Yeah, so everything yani iko interconnected yani. Alafu nikishapiga beat, siwezi kuandika bila beat. So lazima nipige beat yangu kwanza alafu niandike. So kila kitu iko connected bro.
Okay.
Yeah man.
Kwa watoto wa Masaki pale wanasemaje basi?
Wako poa, mimi siishi Masaki lakini Oyster Bay.
Unaishi wapi wewe? Oyster Bay.
Yeah.
Kwa ni jirani na Masaki pale.
Yeah. Lakini bro, hiyo sio kitu kubwa, ni kitu kawaida sana. Yani it's not a big deal. Sio unaniona kama mimi mtoto wa Oyster Bay ni wa kishua bro, mimi kawaida sana bro.
Kwa hiyo sio sure.
Nah man.
Level yako kwenye maisha ipoje na uchumi?
Ya kawaida bro, mimi naishi nakula mara tatu kwa siku, niko na gari kawaida. Mdogo wangu anasoma Dubai.
Mboga saba hiyo.
Lakini bro, maisha yangu ni kawaida sana bro, kama mtu kawaida.
Asa hiyo ndio level ya kawaida hiyo?
Mimi sina hiyo complications kibao. Yeah man.
Okay.
Hatari. Umeoa na mke nini na watoto?
Na bro, mimi na miaka 22 bro, kuna samaki kibao kwenye bahari bro, so tuko poa.
Kuoa bado.
Kwa una girlfriend lakini?
Sina girlfriend, nimeachwa bro.
Kwa nini umeachwa mzee wangu?
Kwa nini?
Alikuwa na mtu mwingine bana.
Eh? Kachukua na mtu mwingine?
Alikuwa yeah man, kani sio kucheat hata mimi sijui, I don't care man, imeniuma bana hiyo.
Kakuchiti?
Kani text, tumekubaliana kuwa kusema ukweli, niko na mtu mwingine. Poa.
Kwa mmeshaachana.
Kwa kakwambia tu yani kwa ajili ya kumwimbia yeye.
Alafu nikatoa wimbo baadaye hiyo. Nikatoa wimbo inaitwa Like That.
Kwa ghafla tulitokea kwambia bwana mimi na mtu mwingine tuachane.
Yeah man, yeah. Yeah. Then kasema tukubaliane, tumekubaliana kuwa honest, au sio? To the truth. Sema hajasema kwa Kiswahili, kasema kwa Kiingereza.
Alisemaje kama unakumbuka?
Kanitumia text man. Sema we decided on honesty, so I'm with someone else. Poa. Niko na mtu mwingine.
Wewe ulichukuliaje wakati anakutumia?
Nikatoa nyimbo.
Yeye alichukua tu wewe simama kwa mtu mwingine, mimi fresh.
Yeah bro, so nilikuwa na beat, sijakuwa na topic. So nyimbo inaitwa Like That. Nikasema hii hapa ndo moment niweke feelings zangu.
Sema pengine mimi nadhani imekuwa rahisi huyu kumruhusu ama kukubali kwamba fresh kila mtu move on na maisha yake. Pengine nahisi mimi huyu mwana atakuwa na kuna watoto wengi sana wazuri ambao
Ana mtoto mwingine.
Watoto.
watu warembo wengi sana wazuri ambao wana wish kuwa na wewe.
No me. Bro.
Na ndio maana ilikuwa rahisi kumruhusu bebe yako aende.
No man, unajua mimi Kama anitaki poa bro, usihangaike sana. Hata nyie bro. Wewe ushaoa?
Mimi sijaoa bado.
Wewe ushaoa?
Bado.
Sasa bro, kuna wasichana wazuri duniani man. Make sure you enjoy. Hadi ukioa. Labda wife akicheat ndio hiyo inaweza kuwa mbaya.
Kuna mwanetu aliachwa juzi kati amelia sana.
Poa, asilie bro. Don't cry bro. Maisha ni mazuri. Kama ukilia kwa sababu ya dem sio safi sana.
Kuna kitu sema, kuna kitu kama
Hapa unakuta mwanetu akiwa gandani ndo analia sana unajua.
Unajua, I'm sorry baby.
So kwenye hiyo nyimbo nimeandika, nilimpa mazuri, nilimpa pendo, nilimpa attention, akajiona jeuri, akaniona mimi mnyonge, akanipa mateso. Mi hata siku mention, sikushikwa na tension, sikumwambia yangu intention, nili make decision, nikakata connection. So yeah, alafu imeendelea. So ngoma inaitwa Like That, kama ukiwa na muda icheke.
Mimi najua pia wakati umetoa hiyo ngoma alikucheck kama ulimuimbia yeye.
Akani block bro.
Alikublock.
Yeah man.
Baada ya kutoa hiyo track.
Yeah.
Pazito. Kama kakupiga block kwenye kawaida, kakupiga block WhatsApp, kakupiga block
Bwana, ni pazito.
Yeah, WhatsApp, Instagram, Facebook, sehemu yote.
Instagram.
Ni pazito kweli. So,
Lakini bro ni poa bro. There's no issue man. Kwanza namshukuru Mungu kaniacha kwa sababu nilikuwa na no, nilikuwa naweza kuandika nyimbo.
unateseka. Yaani kwa sasa unashukuru amekuacha,
Yeah, kama hiyo.
Alikufanya ukawa genius pia.
umepata idea ya wimbo.
Yeah.
Haufikiri muda ambao mmetumia kuwa kwenye mahusiano, time, gharama uliopoteza.
Nah man. Hiyo I don't care man. It doesn't matter. Bro, sija spend bro, mimi nikiwa na msichana si spend hela nyingi bro. Kwa mimi lazima half half kama tukitoka. But obviously sometimes nalipia kila kitu, lakini most of the time napenda msichana wangu au my girlfriend to be independent man. Yani
Asiwe sana, asiwe anakutege-,
sio kama ananiambia yo baby ninunulie mshikaki bro, mimi sitaki hiyo man. Mwacha ninunue mshikaki mwenyewe bro. Hizo mambo za mambo mengi bro. Yeah.
Hata yani awe na uwezo wa
Miogo, nataka miogo nini?
Yeah man, unajua yeah.
kujihudumia vile vitu vidogo vidogo.
So mimi nilivyo, yeah, cause mimi navyo kwenye familia yangu baba yangu anafanya kazi na mama yangu wote wanafanya kazi, so hiyo inatusaidia sana nyumbani.
Sio kila kitu akutegemee wewe. Okay.
Yeah.
Bado uko home eh? Bado unaishi nyumbani?
Yeah man, unajua nawapenda wazazi wangu sana, so why not man?
Okay.
Here we go. Fresh Weekend.